Katika kuadhimisha mwezi wa shukurani kwa walipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ofisi ya Pemba imeunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha huduma za elimu kwa kutoa fotokopi ya kisasa yenye thamani ya shilingi milioni 6 kwa skuli ya sekondari ya Ziwani wilaya ya Chake Chake. Akipokea msaada huo, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mohamed Nasoro Salim amesema mchango mkubwa unaofanywa na viongozi wakuu wa nchi umesaidia kudhibiti upotevu wa mapato.
Mama Samia na Dr. Hussein wameweka mikakati na mbinu ya kudhibiti kodi ya nchi. Hakuna mtu anayecheza na mapato ya nchi hii. Lakini la pili, wametuwekea watendaji wazalendo katika chombo chetu. Ndugu zangu, hawa wafanyakazi, kama si uzalendo, nchi yetu ingeyumba kwa mapato.
Awali, msaidizi meneja mkuu wa kikodi TRA Pemba Sudi Saleh Sudi amebainisha maeneo ambayo TRA imekuwa ikiyapa kipaumbele, huku mwenyekiti wa kamati ya skuli hiyo Hilali Salum Hamisi akiwahimiza wafanyabiashara kulipa kodi.
Tunarejesha baadhi ya tunachokikusanya katika jamii yetu, na kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tunaangalia sekta gani muhimu ili tupeleke chochote katika ile kodi ambayo kwamba tumekusanya. Kawaida tunaangalia maeneo mengi, lakini hasa hasa katika Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya. Tunatoa michango mbalimbali katika maskuli, katika mahospitali, ili jamii yetu iwe ni shukrani fulani kwao na kuhamasisha ulipaji wa kodi.
Niaba ya wazazi tunakukaribisheni na tunasisitiza wafanyabiashara kama mlivyoelezwa, tulipe kodi ili kesho kutwa tupate ujenzi zaidi wa huduma zaidi.
Kwamba photocopy tulikuwa nayo ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo tulitumia katika yale malengo ambayo yamekusudiwa. Lengo ni kwa ajili ya vijana wetu hawa na kwa ajili ya kuboresha maendeleo na matokeo ya mitihani ya wanafunzi wetu inshallah. Tumepokea.
Maafisa wa TRA pia wamekutana makundi mbalimbali ikiwemo watoto yatima pamoja na watu wenye ulemavu wa ngozi. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.